Juu ya msalaba atapona na ataendelea kuishi. Musa akarudi akawaambia kama Mungu alivyomwagiza, akawaambia wana wa Israeli, ukiona umeng'atwa na nyoka, njoo tazama nyoka wa shaba aliyotundikwa juu ya msalaba, utapona, utaendelea kuishi. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, sisi ni wana wa Israeli wa siku hizi ambao hata sisi tunafanana nao. Mungu ametuumba, ametupa kila kitu tunachohitaji, lakini tunapokumbana na magumu tunakata tamaa, tunamnung'unikia Mwenyezi Mungu. Changamoto za maisha zinatufanya tujitenge na Mwenyezi Mungu. Basi Mungu leo yupo pamoja na sisi. Nyoka wale wa moto ndio matatizo ambayo yanatupata sisi, mahangaiko yote, njaa, magonjwa, adha mbalimbali, jua kali, mafuriko, matetemeko ya ardhi, magonjwa ya milipuko. Haya yote ni nyoka wa moto ambao wana wa Israeli waliadhibiwa, na sisi huwa tunaadhibiwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu tunamnung'unikia na wakati tunajitenga na Mwenyezi Mungu. Sasa leo Mungu anakwambia badala ya nyoka yule wa shaba ambayo Musa alimtundika juu ya mti, leo amemleta mwanaye wa pekee ambaye ametundikwa juu ya msalaba. Kila mmoja aje auabudu msalaba. Na ndugu zangu, tukumbuke kwamba tunapokuja kuabudu msalaba hatuji kuabudu sanamu iliyopo hapa. Na ndiyo wengi tunashindwa kuelewa kwamba hatuna matumaini na msalaba mtakatifu. Tunafikiri kwamba tunakuja kuabudu sanamu iliyotundikwa juu ya msalaba. Hapana, wanangu wapendwa, tunakuja kuabudu wokovu uliotundikwa juu, na wokovu wenyewe ndiyo Yesu Kristo mwenyewe ambaye amekufa kwa ajili yetu ya ulimwengu, ametukomboa katika utumwa wa dhambi. Na ndio maana kila mmoja aje aabudu wokovu uliotundikwa juu ya msalaba, na wokovu wenyewe ndiyo Yesu Kristo mwenyewe, Mungu mtu ambaye ameshuka kwetu. Na ndio maana katika Injili tuliyosikia hivi punde tumesikia kwamba hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yule aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Mungu, ndio Yesu Kristo mwenyewe ameshuka duniani ili kuja kutukomboa sisi, na ametukomboa kwa kutumia mti wa msalaba, ambao huu mti wa msalaba ndio ulioleta dhambi duniani kupitia wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eva. Baada ya kutenda dhambi kwa kula tunda la mti wa katikati, ndipo dhambi ilipoingia duniani. Mungu akaamua kutumia mti ule ule ulioleta mauti duniani kuukomboa ulimwengu. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunapotafakari kuhusu msalaba mtakatifu, msalaba wa Jubilei kuu 2025, tujiulize, changamoto zote tunazopata katika maisha ni kwa sababu ya nini? Matatizo yote haya, magonjwa ya milipuko, kukosa amani na utulivu ulimwenguni ni kwa sababu ya nini? Jibu utakalokuja kupata ni kwa sababu kuna wakati tunajitenga na Mwenyezi Mungu, kuna wakati tunamnung'unikia Mwenyezi Mungu, kuna wakati tunakata tamaa. Basi baada ya kuona hilo, kanisa limetuletea matumaini mapya mwaka huu mtakatifu, mwaka wa huruma ya Mwenyezi Mungu, mwaka wa upendo, mwaka wa kutakiana amani, kila moja awe na matumaini mapya ya kuanza maisha mapya ya kuendelea kuishi katika maisha haya tunayosafiri. Sisi ni wana wa Israeli ambao tunasafiri kwenda mbinguni. Wana wa Israeli wanasafiri kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi. Sisi tunasafiri hapa duniani kwenda mbinguni. Na tunaposafiri hapa duniani ndipo tunapokumbana na mambo mengi, kila moja kadiri ya miaka ambayo Mwenyezi Mungu amemwekea ya kusafiri hapa duniani, ya kuweza kuishi hapa duniani. Kwa hiyo mimi na wewe, kwa muda ambao tumepewa kuishi hapa duniani, kuna wakati tumepoteza matumaini, kuna wakati tumemnung'unikia Mwenyezi Mungu, kuna wakati tumekuwa ni watu ambao hatuna matumaini tena ya kuendelea kuishi. Leo Yesu anasema, njoni niwarudishie matumaini.